Lakini mambo yalivyo, lamma tasammat ba'd at-tawaif al-mubtadi'a, zilipokuwa zimeita, yalipokuwa yameita baadhi ya makundi ya bid'a bi ahli sunna, yakawa yamejiita kwamba yenyewe ni ahli sunna. Yani ilitokea baadhi ya makundi ni makundi ya bid'a, lakini yakajiita kwamba yenyewe ni nini? Ni ahli sunna. Wao ni watu wa bid'a, lakini wakajiita kwamba ni ahli sunna. Wa hum laysu ala mu'taqadi ahli sunna wal jamaa, hali ya kuwa mambo yalivyo wao sawa katika itikadi ahli sunna wal jamaa. Min huna, kuanzia hapo sasa, min huna, kuanzia hapo, au kuanzia hapo walipojiita kwamba wao ni katika ahli sunna wakati si katika ahli sunna. Tasamma ahlu sunna wal jamaa bisalafiyin, hapo ahlu sunna wal jamaa wakaitwa kama ni nani? Ni as-salafiyun. Wa atlaqu ala da'watihim ad-da'wata as-salafiyya, na da'wa yao wakawa wameita kama ni da'wa ya salafiyya. Faqayyadu, wakawa wamedhibiti sasa, wakafunga ittibaa alkitabi was sunna bifahmi salafi salih, wakadhibiti kufuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia min as-sahaba wa tabi'in, katika masahaba na tabi'in. Kuna watu ambao walikuja wakajiita kwamba wao ni ahlu sunna, walipokuja ikabidi sasa hawa wakaitwa as-salafiyun, kwa maana sisi tunapata kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana neno as-salafiyu au as-salafia lina mielekeo miwili: mielekeo kukabiliana na wale waliokataa msimamo wa masahaba kwa moja kwa moja, wakawa ni ahlul khalafia. Vile vile wale waliojiita ahlus sunna wakati ni watu wa bid'a, wakadai kwamba wao ni masalafi, wakadai kwamba wao ni ahlus sunna. Hapo ahlus sunna wakasema wao ni nani? Ni as-salafiyun, ili ipatikane kidhibiti cha ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi.